Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, kuna yale ambayo ningependa tuweze kuangazia ili kupata jibu halisi. Kuna siri nzito kuhusiana na kifo cha mwenda zake aliyekuwa mbunge wa eneo bunge wakilishi la Lugari Cyrus Jirongo. Nimesikia wengi wakisema ya kwamba huenda wanadai kifo cha Cyrus Jirongo kilikuwa kimepangwa na aliweza kuuliwa. Tukubaliane kwamba ndio yale ambayo yamefanyika ni ngumu kupata jibu halisi, lakini kuna yale ambayo ningependa tuangazie haswa katika kanda hii. Cyrus Jirongo aliaga dunia siku ya Jumamosi usiku wa kuamkia Jumamosi tarehe 13 mwezi huu wa 12 mwaka wa 2025. Ikumbukwe siku moja kabla ya Jumamosi ilikuwa siku ya sherehe kusherekea Jamhuri Day. Wakati huo, kulingana na habari zile ambazo tuko nazo zinathibitisha ya kwamba spika katika bunge la kitaifa Moses Wetangula yeye mwenyewe aliweza kuthibitisha mbele ya umma kwamba alikutana na Cyrus Jirongo tarehe 12 jioni kuanzia mida ya saa 2:30 hadi mida ya saa 3:30, kumaanisha walikaa pamoja kwa risali moja. Tusikize.
Pole pole, Jirongo amekufa. Jana tumemaliza hafla ya Jamhuri. Kuna mwanasiasa mashuhuri anajulikana Kenya mzima, anaitwa Cyrus Jirongo. Akanipigia simu akasema, "Baba, nataka tuonane." Kaketi naye Karen from 8:30 mpaka 9:30, nikamwacha, nikamwambia mimi naenda kumzika kesho, naenda Mazeras. Leo asubuhi nimeamuka, nafungua simu naona pole pole pole, Jirongo amekufa.
Sauti hiyo ni ya Moses Wetangula. Kabla nizame kwa undani, kuna siri ambayo naenda kuitoa. Nashukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini niko na ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama moja moja kutukabidhi like. Ikiwa hauja subscribe na kuomba tu uweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandikwa subscribe. Tutakadiwa kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na ukimaliza kutazama, sambaza hii link ya kanda hii kuelekea group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi. Without wasting your time, back to our analysis. Umesikiza vile Moses Wetangula ameelezea kwa undani siku ya 12 ama tarehe 12 alikuwa pamoja na Cyrus Jirongo ambaye aliaga dunia usiku wa kuamkia tarehe ya 13 mida ya saa 9 asubuhi. Sasa kulingana na dereva ambaye alikuwa anaendesha bus ambayo ni ya kampuni ya Climax Coaches, alisema ya kwamba ndio ako na experience ya kuendesha magari kwa miaka 18 sasa. Akasema ya kwamba gari la Jirongo lilikuja likiwa kwa speed na yeye alimuona akitokezea kwa kituo cha mafuta na yeye akashindwa kukanyaga brakes, kumaanisha aliona wale ambao walikuwa nyuma, abiria walikuwa wengi, akasimamisha kidogo, lakini gari la Cyrus Jirongo likamgonga ana kwa ana kutoka mbele. Na sasa kuna maswali ambayo sasa ningependa tuyaangazie kwa undani, kwa sababu nimeona wengi wakiuliza maswali hapa na pale, ndio maana nikaamua kutoa hii siri ili tukaweze kuona ni kipi exactly what happened. Swali la kwanza, kampuni ya Climax Coaches haijatoa statement kuhusiana na ile ajali. Ndio ajali ilitendeka, ndio tunakubali, well and good, but as of now Kampuni ya Climax Coaches haijatoa tangazo kuhusiana na ajali ile. Kwa nini? Number 2, abiria wale ambao waliokuwa kwa lile basi mbona hawajazungumza? Nani aliweza kushuhudia haya akiwa kwa gari? Na ikiwa basi ile iliweza kuhusika kwa ajali, wale abiria wakati gari lile lilichukuliwa kwa kituo cha polisi, kampuni ya Climax Coaches ilituma gari lingine kusafirisha wale abiria? Ni swali ambalo tunajiuliza. Number 3, ikiwa Cyrus Jirongo alikuwa Karen kulingana na vile Moses Wetangula amesema kuanzia mida ya saa 2:30 hadi saa 3:30 walikuwa pamoja kwa mkutano Nairobi Karen. Iliwezekanaje Cyrus Jirongo akajipata katika barabara ya kutoka Nakuru kuelekea Nairobi? Sio kutoka Nairobi kuelekea Nakuru, ila tu kutoka Nakuru kuelekea Nairobi. Wakati alipofika katika eneo la Karai, Naivasha, akapata ajali at exactly 3 in the morning. Swali lingine ambalo tunajiuliza haswa kwa kanda hii, Cyrus Jirongo wakati mmoja alikuwa mbunge, na sometimes ako na dereva wa kumwendesha, ako na security yule ambaye anatembea na yeye. Siku hii iliwezekanaje? Walikuwa wapi? Ni maswali ambayo tunaendelea kujiuliza ili kupata jibu halisi kuhusiana na haya. La mwisho, basi hili lilitoka Nairobi kuelekea ndio maybe sehemu ile ambayo gari lile lilikuwa linaelekea. By saa 9 asubuhi likapata ajali eneo la Karai saa 9 asubuhi. Je, gari lile lilianza saa ngapi kutoka Nairobi? Kwa sababu mara mingi tunaona magari haya makubwa, mabasi yanaanza mida ya saa 4, saa 5 hapo latest saa 5:30 ama saa 6 tuseme. Ni masaa mangapi basi hili lilichukua kutoka Nairobi hadi wakati liliweza kuhusika kwa ajali katika eneo la Karai katika barabara ya kutoka Nakuru kuelekea Nairobi? Jijazie we mwenyewe. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo nahitimisha kueleza kuhusiana yale ambayo yaliweza kushuhudiwa katika ajali ya mwenda zake marehemu aliyekuwa mbunge wa eneo bunge wakilishi la Lugari Cyrus Jirongo. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Kwa heri kwa sasa.